Mtazamaji wa Ink Media, karibu tukupe info zile ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, lakini zile ambazo zinatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni klabu ya Yanga inatimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Sasa klabu hiyo imekuja na taarifa njema kwa mashabiki wapenzi wa klabu hiyo kwamba hii ni taarifa ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akiwatakia heri za sikukuu hii ya kuzaliwa kwa klabu ya Yanga ambayo inatimiza miaka 89. Sasa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amewataarifu mashabiki na wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba mdhamini na mfadhili wa klabu hiyo Bwana Ghalib Said Mohamed GSM ameridhia kwamba atawasaidia klabu ya Yanga ili kuweza kuwasaidia katika ujenzi wa uwanja wao ambao wanaujenga pale Jangwani katika makao makuu ya klabu hiyo. Rais Engineer Hersi amesema anachukua fursa hii kumshukuru sana GSM kwa dhamira hiyo inayokwenda kutimiza ndoto ya uongozi wake na kamati tendaji na wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuwa wanaenda kuwa na uwanja wao peke yao. Ukumbuke kwamba klabu ya Yanga wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini kwa sababu uwanja huo sasa hivi umefungiwa, basi klabu ya Yanga wanatumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mechi zao. Kama Yanga watafanikisha zoezi hili la kujenga uwanja wao pale katika makao yao makuu pale Jangwani jijini Dar es Salaam, basi itakuwa ni hatua kubwa sana kwao kama klabu kwa ajili ya kuweza kupata uwanja wao binafsi. Mimi ni Elisafadhi na hii ni Ink Media. Usisahau kusubscribe, lakini kulike, lakini kuacha comment yako. Unafikiria nini? Unaonaje kwamba klabu ya Yanga sasa wanaenda kuwa na uwanja wao? Itakuwa na tija kwao, itawapunguzia adha, lakini pia itakuwa ni maendeleo katika mpira wa Tanzania. Asante. Mtazamaji wa Ink Media, karibu tukupe info zile ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, lakini zile ambazo zinatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni klabu ya Yanga inatimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Sasa klabu hiyo imekuja na taarifa njema kwa mashabiki wapenzi wa klabu hiyo kwamba hii ni taarifa ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akiwatakia heri za sikukuu hii ya kuzaliwa kwa klabu ya Yanga ambayo inatimiza miaka 89. Sasa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amewataarifu mashabiki na wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba mdhamini na mfadhili wa klabu hiyo Bwana Ghalib Said Mohamed GSM ameridhia kwamba atawasaidia klabu ya Yanga ili kuweza kuwasaidia katika ujenzi wa uwanja wao ambao wanaujenga pale Jangwani katika makao makuu ya klabu hiyo. Rais Engineer Hersi amesema anachukua fursa hii kumshukuru sana GSM kwa dhamira hiyo inayokwenda kutimiza ndoto ya uongozi wake na kamati tendaji na wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuwa wanaenda kuwa na uwanja wao peke yao. Ukumbuke kwamba klabu ya Yanga wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini kwa sababu uwanja huo sasa hivi umefungiwa, basi klabu ya Yanga wanatumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mechi zao. Kama Yanga watafanikisha zoezi hili la kujenga uwanja wao pale katika makao yao makuu pale Jangwani jijini Dar es Salaam, basi itakuwa ni hatua kubwa sana kwao kama klabu kwa ajili ya kuweza kupata uwanja wao binafsi. Mimi ni Elisafadhi na hii ni Ink Media. Usisahau kusubscribe, lakini kulike, lakini kuacha comment yako. Unafikiria nini? Unaonaje kwamba klabu ya Yanga sasa wanaenda kuwa na uwanja wao? Itakuwa na tija kwao, itawapunguzia adha, lakini pia itakuwa ni maendeleo katika mpira wa Tanzania. Asante.
Mtazamaji wa Ink Media, karibu tukupe info zile ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, lakini zile ambazo zinatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni klabu ya Yanga inatimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Sasa klabu hiyo imekuja na taarifa njema kwa mashabiki wapenzi wa klabu hiyo kwamba hii ni taarifa ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said akiwatakia heri za sikukuu hii ya kuzaliwa kwa klabu ya Yanga ambayo inatimiza miaka 89. Sasa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said amewataarifu mashabiki na wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba mdhamini na mfadhili wa klabu hiyo Bwana Ghalib Said Mohamed GSM ameridhia kwamba atawasaidia klabu ya Yanga ili kuweza kuwasaidia katika ujenzi wa uwanja wao ambao wanaujenga pale Jangwani katika makao makuu ya klabu hiyo. Rais Engineer Hersi amesema anachukua fursa hii kumshukuru sana GSM kwa dhamira hiyo inayokwenda kutimiza ndoto ya uongozi wake na kamati tendaji na wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuwa wanaenda kuwa na uwanja wao peke yao. Ukumbuke kwamba klabu ya Yanga wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini kwa sababu uwanja huo sasa hivi umefungiwa, basi klabu ya Yanga wanatumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mechi zao. Kama Yanga watafanikisha zoezi hili la kujenga uwanja wao pale katika makao yao makuu pale Jangwani jijini Dar es Salaam, basi itakuwa ni hatua kubwa sana kwao kama klabu kwa ajili ya kuweza kupata uwanja wao binafsi. Mimi ni Elisaf Fadhili na hii ni Ink Media. Usisahau kusubscribe, lakini kulike, lakini kuacha comment yako. Unafikiria nini? Unaonaje kwamba klabu ya Yanga sasa wanaenda kuwa na uwanja wao?